عفان وأمير المؤمنين سيدنا علي بن أبي طالب. اللهم اغفر لجميع المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات. اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم ات نفوسها تقواها وزكيها أنت خير من زكاها. الحمد لله، الحمد لله الواحد القهار العزيز الغفار مكول الليل على النهار تذكرة لأولي القلوب والأبصار. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، لا وزير له لا معين له، لا شبيه له ولا ند له، ليس كمثله شيء وهو السميع البصير. وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله، إنه بلغ الرسالة وأدى الأمانة وتركنا في محجة البيضاء ليلها كنهارها لا يزيغ عنها إلا هالك. وصلوات ربي وتسليماته عليه وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. إخوة الأماجد، أحباب رسول الله، أوصيكم والنفس بتقوى الله تعالى وطاعته. اتقوا الله يا أولي الألباب. Ndugu zangu katika iman, baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu, lakini na kuzitaka ziada za rehma ziende kwa kiongozi wa umma Nabiullahi Muhammadun sallallahu alayhi wasallam, tutaanza na anwani yetu ile ile, kauli mbiu yetu, jambo adhimu, sababu ya mimi na wewe kuumbwa katika jambo la kumcha Allah tabaraka wa taala. Hii iwe ukumbusho kwangu mimi kisha kwako, kwamba wote tudumu katika hilo. Wama khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun wama umiru illa liya'budullah. Ikawa si vinginevyo, ikawa hakuna sababu nyingine yoyote Mwenyezi Mungu akawaumba majini pamoja na wanadamu, lengo likawa ni kumcha yeye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na wala si kitu kingine. Mengine yote tunayoyafanya ni katika dharura, lakini lengo na maksadi ya sisi kuumbwa ni kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu atujalie tuwe miongoni mwa hao. Ndugu zangu katika imani, tunaongea katika nyakati za watu walokata tamaa. Tunaongea katika nyakati za mwisho kabisa, akhiri zamani, nyakati ambazo mabalaa mengi yatatokea, lakini si mabalaa pekee, yatatokea majambo mengi sana ya ajabu. Haki kuwa batil, batil kuwa haki. Ndio muda huu umefika, na lile jambo la kheri likaonekana la shari, na lile la shari likaonekana la kheri. Tumefika tayari, ndio wakati huu. Tatizo lake ni nini? Kwa nini tunafika huku? Mabwana, leo kuna mambo mengi yamekosekana katika nyakati hizi. Kuna mambo mengi yameachwa katika nyakati hizi. Mimi na wewe ndo tumeacha. Leo Qur'ani na Sunna tumeweka pembeni, alafu tunazitumia mila na desturi. Leo tunaishi kama vile wazee waliishi, si kama anavyotaka Mungu na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hapana. Wazee wetu mbona walikuwa wanafanya hivi? Mie toka zamani mbona baba alikuwa anafanya hivi? Ndo tunavyoishi, wala hatuifati Qur'ani na Sunna. Kwa kufanya hivyo ndo leo tumepata janga kubwa na matatizo mengi yanatupata mimi pamoja na wewe. Sasa nani wa kuyaondosha haya? Nani wa kuyaondosha yale mazoea kisha sheria ishike nafasi yake? Bila shaka mabwana, kuna haja ya kurudi katika Qur'ani na Sunna. Ndugu zangu katika imani, tunayo mengi ya kuzungumza, lakini kuna janga tunalo kwa sasa, hususan sisi vijana wa leo. Inawezekana wazee walifanikiwa kwa kiasi kikubwa, lakini leo sisi tunafeli kwa nyakati hizi. Leo kila kijana ukimuuliza katika vision aliyokuwa nayo, yale maono yake na ile future ya muda mrefu, basi ukaa na kufikiria baadaye, kama alikuwa hajaoa basi aje kuoa, Kisha apate watoto, kisha awe na wajukuu. Baada ya hapo nini? Anafikiria kufa. Sasa huko tusifike, hebu turudi hapa katika future ya huyu kijana anayetamania baada ya leo kisha aje kuoa. Sasa kwa nini tunaoa? Kwa nini tunaoa? Lakini kwa nini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametutaka sisi tuoe? Miongoni mwetu si vijana tuna sababu mbalimbali. Kila mmoja utakayemuuliza anayo sababu yake. Inawezekana kuna kijana alimfuata binti akamuhitaji, kisha binti anambia, mie huwezi kunigusa hata bega langu isipokuwa mpaka unioe. Kijana anakwenda anatoa barua, anatambulika, kisha anapata fursa ya kumpigia simu muda wote anapomhitaji anampata. Baba anarudi nyumbani anasema, huyu Fatima yuko wapi? Anambia ameenda kwa mchumba wake. Wala hakuna presha yoyote, anakwenda anamfulia, anampikia chakula, na akihitaji wasome pamoja watasoma. Tuelewane, tumechanganyika kidogo, kuna watoto humu. Lakini haya yote yanafanyika kwa sababu tayari huyu bwana akapata fursa aliyohitaji, kwamba lengo ilikuwa atoe barua kisha wazazi wajue huu muhimu, anaoa huyu. Muda si mrefu huyu anakuja anaoa, haina shida. Kwa hata akiondoka yule binti anakwenda anambia ameenda kwa mwenzie, ndo kauli inayotumika. Kwa nini tunaoa? Inawezekana mwingine tena ndo kashakuwa mkubwa kwenye familia, mwisho amesemwa sana, ambia kwa umri wako wewe unatakikana uoe, umefikia hatua ya kuoa, kooa kutokana na umri wako, wadogo zako wote wameoa, sasa wewe kaka yao hujaoa, huoni kama unajitia haya? Basi huyu mtu kwa kusemwa na ndugu kuonekana kesha kuwa mkubwa tayari, basi na yeye anaoa. Sababu ya kuoa hapa tunaipata kwamba huyu amesumbuliwa na ndugu kutokana na umri wake. Lakini kila mmoja alhasili katika hali mbalimbali, kila mmoja ana sababu ya kuoa. Na mabinti vivyo hivyo upande wao. Inasikia anafikia hatua mama anamwambia binti yake kwa nyakati tulizokuwa nazo, anamwambia binti yangu, mie nimeshatoa sana kwa wenzangu, imefika mahala sasa mwanangu olewa ili vya kwangu virudi. Na ikishirika binti kama hata muelewa mama, anafika hatua ya kulazimishwa, mie vya kwangu vitarudi lini? Ndio maneno anawaambiana kila kukicha. Lakini mwingine anawezekana sio mzazi, yeye mwenyewe anakaa na kufikiria, anajua bila shaka nikitangaza neno ndoa hapa kuna vitu mimi nitachangiwa, nitapata vitu vyangu vya ndani na kila kitu, na nitaanza maisha yangu baadaye. Huyu binti ananunuliwa kila kitu cha ndani. Tazama mambo yanavyoharibika. Huyu binti ananunuliwa kila kitu cha ndani, anapokwenda katika ndoa yake, baada ya wiki tatu anaanzisha ugomvi. Kisha anamwambia wewe niache, nataka kuniacha wewe niache nirudi nyumbani bwana. Kwani vipi? Akirudi sasa huyu harudi nyumbani. Sasa ana kila kitu kinachopatikana ndani. Sasa anachukua vile vitu kisha anakwenda kupanga chumba. Sasa angalia huo mlango aliofungulia binti yako. Iko chumba anachokwenda kupanga, kuna watu watatu wanalipa kodi. We baba unawajua? Kwa nini tunaoa? Kila mmoja ukimuuliza anayo sababu. Lakini lengo la Mwenyezi Mungu lilikuwa nini? Maana Mungu ana lengo maalum kutuambia tuoe. Akatutakia sisi kheri kwa kuyasema maneno, wa min ayati an khalaqa lakum min anfusikum azwaja litaskunu ilaiha wa ja'ala bainakum mawadda wa rahma inna fi dhalika la ayatin liqaumin yatafakkarun. Tazama lengo la Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mimi na wewe tuna malengo yetu, kila mmoja analo la kwake, lakini Mungu ana lengo lake, na maana yeye ndo alitoa amri hii ya kuoa. Sasa ili tufanikiwe katika ndoa zetu lazima tufuate lile lengo analolitaka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu anasema min ayati, na kutokana na miujiza yake Mungu, an khalaqa lakum min anfusikum azwaja, akakujalieni nyinyi wanamume, anakusudia Mungu kutokana na nyinyi wenyewe akakujalieni azwaja wake. Lakini lengo la Mwenyezi Mungu la kwanza, litaskunu ilaiha, ili mpate kutulia. Tazama lengo la Mungu, ili nyinyi mpate kutulia. Na mabwana, utulivu una siri kubwa sana. Tunaposema Mwenyezi Mungu lengo lake ilikuwa watu wapate kutulia, kuna mtu mwingine anasema Kumbe mimi nimefanikisha lengo la Mungu. Maana yake huu mwaka mzima mimi sijagombana na mke wangu, wala tujapigana, tupo kimya tu. Basi kuna mtu anaelewa labda lengo la Mungu lilikuwa hilo, kumbe sijagombana, da, kumbe mimi nimefanikiwa kwenye ndoa yangu. Ule utulivu anaokusudia Mungu haupatikani hivyo kwa kukaa kimya, kutogombana, hapana. Na bwana, masdaru sakina ni mwanamke. Aloishikilia funguo ya utulivu ni mwanamke. Wenzetu walifanikiwa kwa sababu walipata mabinti ambao walitoka mikono salama. Hao wazee wana siri kubwa. Wao wanaweza kusimama wakajinadi, sasa ndoa yangu mimi nilipata raha, utulivu niliupata. Kwa sababu gani? Mabinti waliowaoa walitoka katika mikono salama. Haimaanishi leo wazee mmeshindwa kulea mabinti zenu, hapana. Sikusudii jambo kama hilo. Lakini wewe unayemuoa ni nani? Inafika mahala mpaka vijana leo wanaogopa neno ndoa. Na mwisho anasema mimi niingie kwenye balaa hilo, mimi siingii. Sasa mtu anayeiona ndoa ni balaa, huyo yeye ndiyo balaa. Anaiona ndoa haina maana, huwa hana maana yeye. Ili upate utulivu aliokusudia Mungu, umemuoa nani? Lakini ndoa yako ikoje? Mwenyezi Mungu wakati unaingia kwenye ndoa akakupa amri katika surati Nisa, ar-rijalu qawwamuna 'ala an-nisa, ar-rijalu qawwamuna 'ala an-nisa. Sasa wewe mwanamume, wewe umekwenda kumchukua huyo mwanamke na kumwoa akawa mkeo, sasa ndo uwe msimamizi wake, uwe mwalimu wake, uwe kiongozi wake. Leo wanamume mashaallah wamejaa huko msikitini, lakini angalia kwa kina mama huko unakuta kina mama wapo 9. Haya, mkeo yuko wapi? Tena wakati unakuja msikitini anakuaga, anamwambia mimi ndo ninakwenda shughulini hivyo. Na chakula chenyewe unaporudi msikitini ukikuti hapa, wewe ndio kale huko kwa mama ntilie. Basi ina shida mke wangu usichelewe kurudi. Haya ndo maisha tunayoishi. Hivyo ndo namna ambavyo wewe unamsimamia mwanamke.